Vyuo vya maendeleo ya jamii, jumla ya wanafunzi 1573 wamechaguliwa, wakiwepo wasichana 408 na wavulana 1165. Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA, jumla ya wanafunzi 5254 wamechaguliwa, wakiwepo wasichana 1342 na wavulana 3912. Vyuo vya mafunzo ya mifugo yani LITA, jumla ya wanafunzi 1281 wamechaguliwa, wasichana wakiwepo 468 na wavulana 813. Vyuo vya utumishi wa umma, jumla ya wanafunzi 3955 wamechaguliwa, wanafunzi wasichana wakiwepo 1598 na wanafunzi wavulana wakiwepo 2357. Na chuo cha ualimu cha elimu ya biashara CBE, jumla ya wanafunzi 3620 wamechaguliwa, wakiwepo wasichana 1165 na wavulana 2455. Katika wanafunzi hawa wote, naomba niwape taarifa kwamba wale wanafunzi wote wa kike waliokuwa na sifa ya kuchaguliwa wote wamechaguliwa kwa mwaka huu. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa Tanzania kwamba wanafunzi wote wa kike waliofaulu wote wamepata nafasi mwaka huu. Sasa katika kuchagua huku kuna wanafunzi waliokosa nafasi ambao jumla ya wanafunzi wavulana 1861 kati ya lile kundi lote wanafunzi 110,555 waliokuwa na sifa za kuchaguliwa wamekosa nafasi za kujiunga kidato cha tano au vyuo vya elimu ya ufundi. Wanafunzi hao naomba niwahakikishie kwamba watapangiwa nafasi katika chaguo la pili, yani second selection. Naomba wawe na subira. Sasa naomba kutoa maelezo na maelekezo kwa wanafunzi waliochaguliwa katika kujiunga katika nafasi mbalimbali. Wanafunzi wa kidato cha tano, muhula wa kwanza wa masomo kwa wanafunzi wa kidato cha tano utaanza tarehe 8 mwezi Julai 2019. Hivyo wanafunzi waliochaguliwa wanapewa maelekezo yafuatayo. Moja, wanafunzi wote waliopangwa kidato cha tano wanapaswa kuripoti katika shule ndani ya siku 14 kuanzia tarehe 8 Julai 2019. Maanake tarehe 8 Julai 2019 wanafunzi hao wanatakiwa waanze kuripoti ndani ya siku 14. Endapo mwanafunzi atashindwa kuripoti ndani ya siku 14, nafasi yake itachukuliwa na mwanafunzi mwingine aliyekosa nafasi. Naomba nirudie, mwanafunzi atashindwa kuripoti katika hizo siku 14, nafasi yake itachukuliwa na mwanafunzi mwingine aliyekosa nafasi. Mabadiliko ya shule hayataruhusiwa baada ya kukamilika kwa muhula wa kwanza, hayataruhusiwa baada ya kukamilika kwa muhula wa kwanza. No, naomba nirudie hapa. Mabadiliko yote ya shule yataruhusiwa baada ya kukamilika kwa muhula wa kwanza wa masomo, na zoezi hilo litafanyika kwa kuzingatia uwepo wa nafasi kwenye shule kwa idhini ya afisa elimu wa mkoa husika. Na hapa naomba nisisitize kwamba wakati mwingine tunatangaza matokeo, mtu ameona jina mwanawe tu pale pale anasema nataka nibadilishe, hilo jambo halitoruhusiwa mwaka huu. Ni kwamba mabadiliko yatatokea mara tukiona kwamba muhula umekwisha, pale pale itapoonekana kwamba kuna haja kweli mtu anatakiwa ahame, ndo hapa. Lakini jambo hilo litaratibiwa na maafisa elimu mikoa baada ya kuona kama kuna nafasi katika mkoa wake husika, katika shule husika. Vile vile nawapongeza wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu ya ufundi. Napenda kuchukua fursa hii kuwahimiza wanafunzi waliochaguliwa kuendelea kufanya bidii katika kujifunza ili waweze kufanikiwa kujiunga na mafunzo ya elimu ya juu baada ya kuhitimu kidato cha sita. Nawashukuru sana wadau wote wa elimu kwa maana ya viongozi na watendaji wa mikoa, wilaya na maeneo mbalimbali, lakini watendaji wangu katika ofisi ya TAMISEMI, hali kadhalika Wizara ya Elimu, Baraza la Mitihani, NACTE kwa ujumla wote na wadau wote kwa juhudi kubwa walioifanya kuhakikisha kwamba tumefikia katika malengo haya makubwa. Aidha, niwapongeze wananchi wote na viongozi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu kuimarisha miundombinu ya elimu ikiwemo maabara na majengo mengine muhimu ya kuwezesha shule 19 mpya kupokea wanafunzi, jumla ya wanafunzi 1452 wa kidato cha tano kwa mara ya kwanza. Aidha, nitumie fursa hii kutoa wito kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, miji, manispaa na majiji kuhakikisha kuwa azma ya serikali ya kila tarafa kuwa na shule ya kidato cha tano Inatekelezwa ili kuwezesha wanafunzi wote wanaofaulu mtihani wa kidato cha 4 kupata nafasi ya kuendelea na masomo ya kidato cha 5 na kidato cha 6. Hivyo naziagiza halmashauri zifuatazo kuhakikisha kuwa kufikia Machi 2020 ziwe na shule zenye kidato cha 5 hususan masomo ya sayansi na hisabati. Halmashauri hizo ambazo nazitolea usisitizo ziwe na shule za kidato cha 5. Halmashauri ya kwanza ni halmashauri ya Kyerwa DC kule mkoani Kagera, 2 halmashauri ya Kilindi mkoani Tanga, 3 halmashauri ya Kilombero mkoani Morogoro, 4 halmashauri ya Handeni mkoani Tanga, 5 halmashauri ya Malinyi mkoani Morogoro, halmashauri ya Mtwara DC, halmashauri ya Momba mkoani Songwe, halmashauri ya Nanyamba ya mji wa Nanyamba kule mkoani Mtwara na halmashauri ya Nanyumbu mkoani Mtwara. Nipende kusisitiza halmashauri hizi kwamba tunahitaji itapofikia mwezi Machi 2020 ziwe na shule zenye kidato cha 5 katika shule zao, hususan masomo ya sayansi na hisabati. Kutokana na ongezeko la ufaulu wa wanafunzi ya sayansi, maelekezo kuwa ni kwamba shule zitakazoanzishwa za kidato cha 5 ni lazima ziwe na maabara ili kuongeza idadi ya wanafunzi wa taasisi ya sayansi ambao ufaulu wao umekuwa ukiimarika kila mwaka. Mwisho, napenda kuwajulisha kuwa orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha 5 na vyuo vya ufundi kwa mwaka 2019 inapatikana kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, yani OA TAMISEMI, ya www.tamisemi.go.tz. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamani, kama kuna swali.
Na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.